Why me not him? Nataka niseme upande wa elimu ya kwamba katika ile kiti ndogo kwa oversight, mimi nikiwa bungeni nimehakikisha pale ya kwamba ile 10 million shillings ya basari inaongezwa to be 20 kwa sababu ya masuala ya elimu, lakini shida mpaka saizi ilibaki wakati nikiwepo, implementation yake mpaka saa hii bado ni 10 million, sio 20 million. Nataka nisemeje? Nataka niseme kwa ajili ya elimu ni lazima tutafute pesa, ni lazima tutafute uwezo ili kuhakikisha watoto wetu wanasoma, jamii yetu inasoma kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili ya kujitafutia nafasi za kazi kulingana na ujuzi ambao mtu yuko nao. Why me not him? Nataka niseme ya kwamba kwa ajili ya talents, vipawa, vile vipaji ambavyo Mungu ametuajalia navyo ni muhimu. Wale matajiri katika hii dunia miongoni mwao wametajirika kwa sababu ya talents zao, si ajira peke yake. Sasa tutafanyia kazi vipi talents ya vijana za watu wetu ili kuhakikisha ya kwamba zinakuwa bora, zinaboreshwa na zinakuwa za mapato katika maisha yao.
Pia naomba iwe mimi bali si mwingine, kwa sababu mwanzo kabisa tunataka tujaribu kuhakikisha kwamba zile haki ambazo zimetambuliwa kikatiba na zimekosa kutimizwa na uongozi ambao umetangulia, tuhakikishe zitapatikana. Kwa mfano, kuna haki ambayo inasema 30% ya tenda za serikali zipeanwe kwa vijana, kina mama na walemavu. Cha kushangaza, katika watangulizi wetu wamekosa kuhakikisha kwamba haki kama hizi zimewafikia walengwa. That's why tunasema Maulid Ngana ndio bora. Kwa nini tunasema Maulid Ngana tena na si mwingine? Tunasema kwa sababu tumeona watangulizi wetu wametufanyia miradi. Hatuwezi kusema hawajafanya miradi. Wamefanya miradi, tunashukuru, lakini katika ile miradi ambayo tumefanyiwa haijakuwa na economic impact kwa wananchi, yaani haijakuwa na kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo tunasema ni Maulid Ngana raundi hii ili tufanye miradi ambayo itawawezesha wananchi kiuchumi.
Kwa sasa hivi nimeanza CBO ya elimu ambayo kwa sasa hivi tunaendelea kupeana kwa watoto wajisaidie, si wa secondary na si wa university, kwa sababu binafsi napenda elimu ya watu wa Dabaso izidi kuenda mbele. 1, 2, na nataka iwe ni mimi kwa sababu tunataka tuhakikishe infrastructure ya Dabaso imekuwa vizuri, pale ambapo ilichukuliwa tuipeleke mbele zaidi, ili kila mtu ajue kwamba kama ni usafiri ama kama ni barabara zimetengezwa vizuri na ziko passable vizuri, ili watu wale wa kufanya hizi biashara ndogo ndogo wawe wanaweza wakapata usafiri ambao utakuwa unawawezesha kwa haraka.
Kuna emergency.
Tena lingine nasema iwe ni Diki kwa sababu kuna mambo kama haya ya mahospitali, mambo ya health. Mambo ya health nasema Kiswahili itakuwa ni nini? Mambo ya afya. Nataka nihakikishe kwamba hii Dabaso kila kitongoji tumeweka kama ni zahanati ambayo inaweza ikahudumia mwananchi wakati anapotafuta ile huduma aweze kuipata pahali kwa karibu na yeye. Na tukienda hapo tutakuwa tumefanya kama vile mashule ya hapa Dabaso yamekuwa. So upande wa afya pia tunataka kuhakikisha kwamba afya imetengezwa vizuri. Na pia tukienda upande wa afya hivyo hivyo, Kwa sasa hivi serikali kuu inasema inataka ihakikishe kila mwananchi amepewa kadi ya NHIF kwa sababu ya kugharimia matibabu. Mimi kama kiongozi pia, mkisema mmenipatia hiyo nafasi, nataka nihakikishie watu wa Dabaso kwamba tutahakikisha kila mtu wa Dabaso, kama zitaanza huko juu, pia hapa tuhakikishe kadi ya NHIF ama ya matibabu kila mtu ameweza kuipata ili kuweza kugharimikia matibabu yake. Kwa hivyo kwa hayo mambo matatu nasema iwe ni mimi: elimu, mambo ya afya na mambo ya infrastructure. Asante.
Why me and not them? Basi kwanza kabisa nasema iwe mimi kwa sababu niko na mipango mzuri, niko na ajenda nzuri za wakazi wa Dabaso. Hivyo basi ninaenda kuwaleteni uongozi wa uwazi na nihakikishe ya kwamba nitawawakilisha vilivyo kule juu ama kule bunge, nihakikishe ya kwamba yale yote ambayo ni ya mwanadabaso ameyapata. Kwa hayo basi, ajenda zangu ni nne. Ya kwanza ni elimu. Tunaona kwamba saa hizi wazazi wanahangaika sana, na hiyo ni hii system ya 844. Kufikia mwaka ujao class 6 watafanya mtihani, kutakuwa kuna junior second, watakuwa wameshikana, tutazidi kuhangaika zaidi. Ndio maana mimi nimewaambia kwamba niko na mipango mzuri haswa upande wa elimu. Mimi kulingana na ile mpango ambayo niko nayo, mimi nimejitoa na kuhakikisha kwamba mimi ndio nitakuwa guardian ya wanafunzi wa Dabaso Ward, kuhakikisha ya kwamba mimi hata saa hizi ninavyoambiwa kuna zoezi ambalo linaendelea kupitia wazee wa nyumba kumi kuhakikisha ya kwamba nijue ni wanafunzi wangapi wako ndani ya Dabaso Ward. Kupitia mashule hayo nitakuwa nahakikisha ya kwamba kama Canon Mweri kuna wanafunzi 100, ile pesa ambayo itakuwa imekuja pale tutaandika block check kule inaenda kule wanafunzi 100. Ngala Girls the same, Bowitua the same. Kwa hivyo mimi kama ni swala la mwanafunzi la elimu kupitia na ile kamati ya elimu, nitakuwa na deal closely na wale principal kama Wangala Girls, Canon Mweri na wale wengine wote kuhakikisha ya kwamba mwana Dabaso anapata elimu kikamilifu. Kama ile pesa itakuwa haijatosha, kuna watu ambao wamejitolea wana sponsor wanafunzi, tunawaona kule mitaani. Mfano kuna kama Kajembe, kuna kina Pastore. Viongozi, wakati nitakapopata hii nafasi nitakuwa nafanya kazi na hawa watu, nihakikishe ya kwamba ile orodha ambao wameipata na wanasaidia wanafunzi, na mimi kule nitakuwa kuna sehemu gani ambayo pia niwafikie. Vile vile kuna mgao wa mbunge. Hapa tunaona kwamba MCA anaenda ni kina mama wanaenda kwa MCAs, wanaenda kwa wabunge, wanaenda kwa magavana. Nikuonyesha kwamba MCA anaweza pata basari, kwa mbunge anaweza pata, kwa gavana anaweza pata. Kama mimi nitakuwa nimewachukua kama guardian, kile cha ubunge ambacho ako nacho tutamuomba na atatuletea, atupelekee yale mashule ambayo yanadaiwa, si kwa wazazi. Nataka niondoe mzigo wa wazazi kwenda kwa masaiba na kwenda kupiga laini na kupata shilingi 2000 mbili, wengine wanapata bursary from other words. Hiyo ni elimu. Development, maendeleo haiwezi kuja kwa mtu binafsi. Sisi kama vijana ambao tuko hapa tuko na malengo yetu tofauti upande wa maendeleo, kina mama kwa maendeleo tofauti upande wa maendeleo, ni malengo tofauti upande wa maendeleo, na kina baba the same. Upande wa maendeleo mimi nitahakikisha kwamba nitayaleta kulingana mahitaji yenu na yale makao ambayo mnakaa. Sisi tuko hapa kama youth, kuna wa Mijomboni, kuna wa Dongo Kundu na kuna Dabaso, kuna Sita. Wa vijana wa Sita tukiongea nao hapa, malengo yao ni tofauti, japo sote tuko pamoja hapa. Kwa hivyo nitakuwa naonana na vijana wa Sita na tutazungumza tujue mahitaji yao ni nini.
Budget inapopangwa, mwananchi huwa anahusishwa, na baada ya mwananchi hasa wa Dabaso kusema mimi mwana Dabaso nataka hiki kwa agriculture, nataka hiki kwa marketing, nataka hiki kwa trade, nataka hiki kwa hizo vitengo vyote, huwa sana sana baada ya ile projection kwenda kwa bunge, mwananchi mwenyewe Ni akaweze kushikana na kiongozi aliyechaguliwa ili kama katika dairy uliopangiwa ya DABASO ukasukume ikaweze kumfikia mwananchi katika kitengo cha livestock. Tukija katika sports, ikiwa mwananchi amepanga bajeti yake pale na imepelekwa kule, na mimi kama MCA nimepitia na kupitisha, kama bajeti ile imeniruhusu wodi yangu ya DABASO katika zile teams ambazo ziko, ni kile nilichopangiwa nihakikishe kimefikia timu zetu, ili katika mwaka ule nisiweze kuulizwa katika sekta hii. Lengine ambalo liko ni sisi wenyewe kushikana na kiongozi ya kwamba department zote.
3, 2, 1.
Mimi nimetangulia kusema kwamba mara nyingi sisi ambao huwa tumepata nafasi ya kufanya mambo tunajitweka mizigo kwenye vichwa vyetu. Wakati mwingine inakuwa vigumu, hata unakimbia, mama amekuja kutafuta kitu hapo, unakimbia kwa sababu kila kitu ni wewe. Mimi nimetangulia kusema kwamba nitaunda committee of experts ambayo tutaikalia chini tuone kama ule mgao kidogo ambao tumepewa tunaweza kufanyia namna gani, tutafanya allocation ya namna gani ndio kila mtu atosheke. La pili ni kwamba mimi hata nikiwa MCA wa DABASO hii, ninajua kuna mbunge wangu, ninajua kuna gavana wangu. Ni nini kitanishinda ambacho kama nitakuwa nimekwama mahali siwezi mzungumzia mbunge yeyote tu yule ambaye tutamchagua, gavana yeyote ambaye nitamchagua, kwa nini asisaidie mahali ambapo labda mimi nimekwama? Kwani tutakuwa mahadui? Kwa hivyo msaada utakuja namna hiyo. Whatever little I have been allocated, I will make sure it is allocated accordingly.
Kwa kwetu sisi.